Sijajua mnapata shida ya nini.
Mimi nitakuchukulia utaratibu, ukate wengine, lakini sio mimi. Hukumu ninayo sana, naweza nikamweka mtu ndani sasa hivi anapojaribu kuvuruga. Hiyo ni utaratibu wangu, kwa sababu hii ni serikali bwana.
Chama cha Mapinduzi ndio kinaongoza serikali, ndio kinaongoza serikali.
Ni washauri tu, wakati mwingine msimfundishe samaki kuogelea. Yeye anajua amezaliwa kwenye maji, kazi yake ni kuogelea. Waombolezaji wote, Bwana Yesu asifiwe. Mwanakondoo ameshinda. Sijajua mnapata shida ya nini. Huu ni msiba, kila aliyekuja hapa amekuja kuomboleza. Na ni washauri tu, wakati mwingine msimfundishe samaki kuogelea. Yeye anajua amezaliwa kwenye maji, kazi yake ni kuogelea. Lakini kubwa kuliko yote tulioko hapa, kila mmoja na majonzi ya Zakaria. Isingekuwa vizuri kuna mtu anaweza kaongea, halo, anaweza kaongea kitu kilicho kinyume na msiba. Ndugu zangu, nimesimama kwa niaba ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Niliyesimama mbele yenu naitwa Boniface William Mwakabanje, jina maarufu naitwa Mkweli wa mji wa Tunduma. Mimi ndo mwenyekiti wa Chadema jimbo hili. Nataka nizungumze kwa habari ya huyu Zakaria ambaye tunamsindikiza leo. Sisi kama Chadema alikuwa ni familia yetu, wachungaji, watumishi wa Mungu. Halo. Kwanza nianze kwa kuwapa pole familia ya Zakaria pamoja na kanisa, poleni sana. Poleni sana wachungaji, watumishi wa Mungu mliokuwa mnafanya kazi na Zakaria. Poleni sana wanatunduma wote, umba ni wetu sote. Lakini kabla sijasema mengi, niseme tu kanisa lilokuwa analiongoza Zakaria, washirika wa kanisa hili, wakati huu Mungu awasaidie, ni wakati wa kunyamaza. Huu wakati nyamazeni, msiwe na mengi ya kuzungumza, Mungu atawajibu. Ni wakati mgumu kwenu, na niliyesimama hapa nimetoka kumpoteza babangu wa kiroho, mlio wengi mlikuwa mnamjua Sichembe. Kwa maumivu nilionayo ndio mlionayo watoto wa Zakaria. Kwa niombe tu kwamba Mungu awafunge mkanda wakati huu, msijibu, mtasikia mengi. Hebu nyamazeni, Mungu atatoa majibu. Lakini kwa maana ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema, huyu Zakaria ambaye tunamsindikiza leo alikuwa mwanachama wetu na aliwahi kuwa kiongozi wa serikali ya mtaa kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Kwa tumempoteza kamanda, lakini pia tumempoteza mtumishi wa Mungu. Sisi tunaamini kwenye vyama vya siasa tunapokuwa na wachungaji watumishi wa Mungu, vyama vya siasa vinakaa sawa kwa sababu vinaongozwa na watu waliopakwa mafuta. Bwana asifiwe sana. Tunaenda Tukuyu, safari yetu ni ndefu. Tumekuja hapa tuwakilishe rambirambi. Kwa niaba ya mama mfiwa ni muombe kijana wa mama tumkabidhi rambirambi. Baba ya mama kijana wetu Gaspar, hapa tutakupa rambirambi ya kiasi cha shilingi 310,000. Chadema tunatoa kwa ajili ya mchungaji wetu. Baada ya kusema haya, nijibu tu swali la wengi wananiuliza, hata hapa wengine wanasema mbona usemi hiyo t-shirt uliyovaa imeandikweje? Hii imeandikwa no reform no election, kwa maana ya kwamba watu wanasema Chadema hatutashiriki uchaguzi. Tutashiriki uchaguzi ila kuwe na utaratibu wa mabadiliko ya katiba. Kwa uchaguzi tutashiriki, na kama hakuna mabadiliko uchaguzi hakuna. Chadema tunasema asanteni na Mungu awabariki sana.
Ndio. Basi tunashukuru kwa ajili ya hayo. Naomba tusikilizane sasa. Naomba tusikilizane. Asanteni, Mungu awabariki. Na ndio maana nilisema hakuna kitakachotokea. Mimi ningeona hapa nasema ovyo ningemnyang'anya mic, maana nilimpa mimi. Nchi yetu. Naomba nirudie hili baba zangu maaskofu wachungaji. Huu ndio umoja wa nchi yetu, mama yetu Tanzania. Kwa sababu kama Bonu uko hapa na huyu yuko hapa, si mnakunywa chai pamoja ninyi? Hatuwezi kuingia kwenye shida. Pigia Yesu makofi kwa ajili ya hawa jamaa. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Tumsifu Yesu Kristu. Mwanakondoo ameshinda. Asalamu alaykum. Poleni sana watu wote mliofika kwenye msiba wa ndugu yetu Zakaria Mbyopyo. Kama chama tunasema poleni sana. Poleni sana wakina Mbyopyo, ukoo wa wakina Mbyopyo, poleni sana. Mbyopyo alikuwa ni mwenyekiti wa serikali miaka 5 iliyopita. Ndio maana Chama cha Mapinduzi tuko hapa, kwa vile Chama cha Mapinduzi ndio kinaongoza serikali. Ndio kinaongoza serikali. Kwa majina naitwa Beliam Wilson Mwasambamba, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kata ya Makambini. Tumepokea taarifa hii kwa masikitiko makubwa, kwa vile juzi tulikuwa na msiba mwingine wa mchungaji, na leo toka jana tuko na msiba wa mchungaji. Mungu ndio anajua yote. Mungu ndio anajua yote. Poleni sana. Tuna rambirambi yetu hapa, tutamkabidhi mama mfiwa. Tunawapa pole sana. Asanteni.
Makofi mazuri. Sio lazima mseme shingapi kutola mbila. Nisikilizeni MC, huko ndo mnataka kukosea. Yes. Asante mama. Bwana Yesu asifiwe. Tena naomba unyamaze sasa. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya vikundi na rambirambi.
Kipekee ni washukuru Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA kwa michango yao, Chama cha Mapinduzi.
Nelson Mlwafu ndiyo mwenyekiti wa serikali wa mtaa huu mwenye kufuata protocol. Nataka mwenyekiti wa CHADEMA awe karibu na mimi, mwenyekiti wa CCM awe karibu na mimi, kwa sababu hivyo vyama ndo vinavyowika hapa kwetu hata Tanzania pia. Mimi nitakuchukulia utaratibu, ukate wengine lakini sio mimi. Humu ninayo sana, naweza nikamweka mtu ndani sasa hivi anapojaribu kuvuruga. Hiyo ni utaratibu wangu, kwa sababu hii ni serikali bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Asante kwa kurekebisha.
So mchango ni mia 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 mia. Tumepata, nasema laki tumepata. Na kama kuna mtu anachangishaga michango na iba, usiibage kwa sababu kiiba na wewe utakufa, watakuibia siku nyingine. Baada ya kusema hayo, kama mchungaji nawashukuru sana kwa utulivu mzuri sana.